Kokel Melubo ni profesa mshiriki wa Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Ni mwanajamii ambapo Sokoine alipata kuwa kiongozi wake, ambapo mwaka 1965 alipata kuwa mbunge wa wilaya Masai, na wakati huo wilaya Masai iliundwa na wilaya ya Simanjiro, Ngorongoro, Kiteto na Longido. Sokoine ameacha historia. Ameondoka angali mdogo, nchi inamhitaji, lakini kwa sehemu kubwa sana muda wake huo ambao Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa nasi, alitujengea, alisema mengi, alishiriki katika mengi, na ambayo sisi wa Tanzania tunapaswa kuzitambua hizo jitihada na kuzienzi. Napenda kusema kidogo kuhusu yale ambayo Sokoine aliziamini, alisimamia, na nasaha zake ni za muhimu sana kwetu sote wa Tanzania na hata wale ambao wenzetu. Sokoine alisisitiza umuhimu wa kulinda na kuenzi tamaduni na mila za Kiafrika zenye kujenga maadili mema, utu wema na mshikamano na bidii katika kutatua changamoto za jamii. Kimsingi alipata kuhoji tabia ya Waafrika kuiga tamaduni za Magharibi. Kwa mfano, kwa sasa imani za Kiafrika zimeondoka kwa sehemu kubwa sana. Matambiko yetu sio yale ya kikwetu tena. Majina yetu sio ya Kiafrika tena. Kwa sehemu kubwa sana tunakumbatia majina ya Kimagharibi na ya Kiarabu. Mavazi yetu nayo yamebadilishwa. Hayo yalimsononesha Sokoine. Hata hivyo, Sokoine aliishauri jamii kufanya tafiti za mila na desturi zake ili zile ambazo zinaonekana ni hazina haja au zinadidimiza labda maendeleo au jamii fulani au kundi fulani la jamii ziwekwe pembeni. Mfano, katika eneo la chakula, Sokoine aliamini kwamba jamii ya wafugaji ni muhimu sana itanue wigo wa kupata chakula. Zamani tulikuwa tunaamini kupata chakula kutoka kwa ng'ombe kwa maana ya damu, maziwa na nyama. Na hiyo ilikuwa ni mila na desturi yake. Sasa hiyo kidogo isingekuwa sahihi pale ambapo mifugo imepungua au chakula hicho kimepungua. Kwa hiyo Sokoine aliomba moja ya maeneo ya kurekebisha kama jamii ni eneo hili la lishe, kwamba tutanue, tukubali kula vyakula vya watu au tubuni aina ya vyakula vingine tofauti na kumtegemea ng'ombe. Lakini kingine ni kuhusu ndoa za mapema kwa watoto wa kike na tohara kwa wasichana. Mifumo dume ambayo inaweza kuleta gandamizi au hali ya kumdhoofisha mwanamke, lakini pia kutomsomesha mtoto wa kike. Hizi ni baadhi ambazo anaamini kwamba jamii ivitazame ili kama kuna tija viendelee navyo, lakini kama havina tija basi havina haja ya kwenda nayo. Sasa ukijaribu kuangalia hali halisi kwa sasa, nilivyosema, kwa mfano kwenye eneo la chakula, sasa hivi jamii ya wafugaji ni wakulima, wanashiriki kwenye ufugaji wao wakiamini kwamba bado ndio sehemu ya kujitambua kama jamii, lakini ni wakulima, ni wafanya biashara, wanafanya biashara ndogo ndogo, shughuli za utalii, jamii za ufugaji, hasa ambako Sokoine alikotokea bado wanafanya vizuri kwenye eneo hilo. Kwa kuhusu kwa mfano masuala ya wanawake, au sasa hivi sera zetu za elimu zimempa mwanamke nafasi na jamii imewapeleka watoto wa kike mashuleni au shuleni. Kwa hiyo kuna wasomi wengi tu ndani ya jamii hizi za wafugaji wa kike. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba jamii kwa sehemu kubwa sana imeenzi yale ambayo Sokoine alitaka tuyachunguze na tuyaangalie faida zake, na kama kuna dhaifu zake basi tuziache. Kuhusu mipango ya matumizi ya ardhi, namna mojawapo ambayo Sokoine aliamini kwamba ni muhimu sana jamii itazame na ili kuweza kuendeleza mila na desturi yake ni kuwepo na ulinzi wa rasilimali ardhi. Wafugaji wanahitaji maeneo ya malisho, wanahitaji eneo hilo kwa ajili ya shughuli zao wenyewe za kimila, lakini wanahitaji kama nyumbani pia.
Kwa hiyo kuondoka kwa mazingira hayo yanaweza yakamtoa mtu kwenye mila hiyo, desturi hiyo, akajikuta kwamba sio yeye yule tena aliye, na ni kwa sababu tu hali yake ya uchumi imebanwa, labda kwa sababu ardhi yake imeondoka au kwa namna yote ile. Kwa hiyo alihamasisha wananchi walinde ardhi zao. Katika kuonyesha mfano wake, mwaka 78 aliruhusu eneo la wilaya yake, wakati huo wilaya ya Monduli, itumike, sehemu ya eneo hilo itumike kwa mafunzo ya kijeshi, na wakati wa miezi ya kiangazi, yani mwezi wa 8 kwa mfano mpaka mwezi wa pili, eneo hilo litumike kwa shughuli za ufugaji. Hilo mimi nadhani ni jambo zuri, ni jambo la msingi, tukitambua kwamba ukiondoa kabisa kwa nyima wananchi eneo hilo linaweza likawapa changamoto ya kujimudu wenyewe, kwa sababu ng'ombe huyo basi au mifugo hiyo inahitaji eneo toshelezi, inahitaji chakula, inahitaji maji na yanapatikana ndani ya mazingira hayo. Kwa hiyo kutumia ardhi kwa shughuli tofauti tofauti kwa wakati tofauti pia ni muhimu, na nadhani tuna vitu vya kuiga hapo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.